Athari gani iliyobakia inaonekana?
Unajua baada ya kutokea mapinduzi ya 64 palitokea kitu kama chuki, lakini athari ipo kwa sababu bado zile chuki za kiutawala bado zipo, hazijaondoleka, hazijaondoka mpaka leo.
Zipo mpaka leo. Naam.
Athari zipo bado. Tukitaja Mkanjuni basi inaonekana kama pahali hasimu sana. Hasimu sana kwa upande mmoja.
Naam.
Lakini tuliwahi kutoa mbunge sisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bi Jokha binti Mohamed Selemani alikuwa mbunge wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo.
Okay. Okay.
Kwa hivyo na aliishi kidogo kule tena, baada ya kuja mifumo mengine na akaacha.
Hawa wazee wetu hapa Almauli walipata dhiki yoyote time za mapinduzi?
Hakukutokea tatizo lolote. Tatizo kubwa halikutokea kwa sababu jambo moja ambalo lilitusaidia sana sisi, yule aliongoza yale mapinduzi akajipa uongozi jamadari, nani John Okello alikuwa yupo hapa tunaye katika jamii yetu.
Jamadari alikuwa hapa. Ndio.
Kwa hivyo
John Okello Sheikh aliishi hapa na akafanya kazi hapa kwa Ahmed Nasser Mazrui.
kwa Ahmed Nasor Mazrui babake Mheshimiwa Nasor huyo, ambao pana jumba la ghorofa hapo ndo kwao Ahmed na huyu Mheshimiwa Nasor.
Nasser.
Kutoka hivi pana jumba la ghorofa hapo, huyu bwana nafikiri atakuonesheni ndio kwao. Sisi hatukubakisha kitu kwa sababu palipokuwa na mamlaka ni hapa katikati hapa ndipo mimi, lakini kwa bahati mbaya zile nyumba zote zimeanguka. Kwa hivyo pamebakia ni moja imebakia gofu na moja ndio imeangushwa kabisa. Palitokea baadhi ya mambo, kwa hivyo ile yale mambo yaliyotokezea akafanya athari ile zikosekane.
Okay. Unadhani kwamba kuna watu walichukua baadhi ya mambo ya kizamani kwenu katika familia yenu, yani kuwapotosha?
Hamna.
Tulisikia tu kwamba maanake kulikuwa na gari ya kifalme humu ndani, ni kweli?
Hapa ilikuwa haipo, sikuiona. Na katika utoto wangu na utu uzima wangu mpaka serikali imepinduliwa sikuiona gari ya mfalme hapa.
Huko hakukuwa na gari ya kifalme au gari aliyokuwa akipanda mfalme japo kwamba sio yake.
Ilikuwepo gari alikuwa akitumia mfalme hapa Pemba, lakini ilikuwa inasimamiwa na serikali.
Okay.
Kwa hivyo sijui makao yake kama ilikuwa
Wete au
ikikaa Wete au manake mfalme kwanza mwenyewe akija hapa akilala melini, kwa sababu ilikuwa hapana rest house, hakujenga rest house maalum.
Najua. Aiyo.
Kwa hivyo mara nyingi akilala melini, ama akiwa na ziara kaskazini analala Wete, analala melini, au ikiwa yuko kusini analala melini mkoani.
Sawa sawa. Nyinyi Mauli hapa, family ya Kimauli na family ya Kimughairi, kulikuwa kuna relation yoyote ya kuelewana sana kwa sababu mfalme baada ya kwa Sheikh Said bin Ali Mughairi alikuwa anakuja kwenu?
Hapa mfalme alikuwa na maeneo mengi alikuwa akifika.
Naam.
Kwanza hapa alikuwa akienda kwa Malkhaifi Konde,
Aha.
Malkhaifi.
Okay.
Alafu kulikuwa na Mabusaidi, jamaa zake Ziwani walikuwepo Busaidi, ambao ni mmoja ndio alokufa juzi Kahamisi Salim, ambao yeye ni kwa mamake ni upande wa Busaidi wa Ziwani.
Aha. Sawa sawa. Okay. Okay.
Kwa hivyo mfalme alikuwa akienda Ziwani, ni family member.
Naam. Aha.
Alafu na aliwahi kuoa, Jamshid alioa pale, aka mke wake ambaye naye mpaka leo na kitu nani huyo, jina lake limenitoka, lakini ni huyu nilikuwa naye mdogo wangu mimi ambaye ni katika upande wa Maskiri, ambao alikuwa ni dada yake, aliwahi kwenda Uingereza akakutana naye, na alikuwa anakwenda kule kwa Jamshid kwa sababu yule dada yake kimadugu, kwa sababu alikuwa upande Albusaidi, upande Miskiri, alioa hapa Ziwani Jamshid.
Aha. Aha, okay. Aha. Aha. Jamshid alioa Ziwani.
Ndio.
Miskri. Miski wa Minyenyeni wala Miskri?
Ameskiriwa pale pale Magogoni pale Ziwani.
Kwa sababu watu wa Ziwani pale wengi wanatoka Magogoni kwa Miskri wa pale kwa mzee kwa mzee Ali Muhammad aliokufa karibuni hivi.
Ndio wametawanyika. Amin. Ndio, naam. Naam.
Najua hivyo. Ehe, na tunasikia kwamba baadhi ya wazee wetu hapa nyumba ya Kasuku au nyumba nyingine pale palikuwa baada ya mapinduzi walikuwa wakifanya kama kuwachezea, maanake watoe nje wacheze ngoma sio nini.
Naam. Unajua hii ilikuwa mote.
Hili lilikuwa moto.
Ilikuwa mote tu, si hapo tu. Ndio maana nikasema kwamba ilitumika chuki.
Sawa
Kwa sababu wao historia ilivyopikwa ni kwamba Waarabu walikuja hapa kunyang'anyani nchi yenu na wakakuchukulieni wakakufanyeni watumwa, na mpaka leo ndio fikra ambayo ipo kwamba Waarabu waliwafanya watu hapa watumwa.
Mhm. Eh. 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 Ndio, sawa kweli.
Lakini ni kwamba lakini sisi tukiwapatia tuwaambia ukweli kwamba sisi tu wazee wetu wamehama huko wamekuja hapa barabara, kwamba wamekuja kutafuta maisha na kwao kulikuwa kubaya, mazingira ya kwao yalikuwa sio hivyo.
Eh. Eh.
Kwa hivyo wakatafuta maeneo ambayo wangeweza kuishi kwa salama.
Mhm.
Kwanza kulikuwa na vita vya kikabila ambapo hata babu yangu mimi huyo mzee Mbaruku Mzobedi wenyewe alikimbia huko kutokana na vita vya kikabila akaja zake huko.
Naam, naam, sawa. Kweli,
Na kulikuwa na mambo ya mambo mengi, factors nyingi za kiuchumi, za kijamii na mambo mengine. Wakati wa Omani ni jangwa halina faida yoyote, hata watu wanaokaa pale wakija huku tukiwaona wazee wetu tongo, maradhi na nini na tabu ya masafari na hivyo.
naam, sawa sawa. Naam, naam, sawa sawa.
Huku wakakuta ardhi iko, kwa hivyo na bila shaka, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali katika nyakati zote tunajua kwamba ardhi inamilikiwa na nani, alwali udhma, mtawala mkuu ndo anayemiliki ardhi na anaweza kusema hapa fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Mm. Aiwa.
Kwa hivyo walipata zile ardhi, wakapata kama odha, kama walipata lease ya muda fulani, au kwa sababu ardhi ilikuwepo tu wakavunja, wakatumia watu katika kupanda mikarafuu na mambo mengine, kupata mashamba na ardhi kubwa kubwa.
Aiwa. Aiwa. Naam. Na nyingi walinunua, nyingi walinunua.
Na nyingine walinunua, lakini nyingi zilikuwa ardhi zilikuwa ziko wazi. Kwa mfano, nikupa mfano vitongoji, kulikuwa na eneo kubwa sana la karibu ya ekari 50 au zaidi, likiambiwa ile eneo la Mauli ni shamba, mashamba ya Mauli mpaka Mkunguasi ile ilikuwa iko chini ya Mauli, ikauzwa kwa PWD walipotaka kuchimba mawe wakauza, ilikuwa wamepata wao kwa title deed, wakauza serikalini pesa na medu.
Mm. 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 Ah. Ah.
Sijui nakumbuka kwamba hata zile karatasi zilizogaiwa zile pesa nilipewa, lakini wapi niliziweka sijui, miaka mingi sana.
Naam.
Sasa kutokana na hali hiyo, kulikuwa na mambo ya kiutawala na heshima za watu zilikuwepo, kwa sababu kama Bwana Abdallah Mbaruk alikuwa mudiri, Bwana Mohamed Suleiman alikuwa DC, mudiri, DC, yani kama mkuu wa mkoa.
Naam. Naam. Naam.
Kulikuwa na huyo gavana nyuma, na Bwana Abdallah Mbaruk pia alikuwa bado ni mshauri wa mfalme na alikuwa ni mtu mzima wa Pemba akitumika.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo na Waarabu wale wa kila sehemu walikuwa wanakutana wanapanga, so kila kitu, hata serikali ikiwa wanaikamata watu fulani, basi wanakuwa na watu wao ambao wanawatumilia, hilo ni kawaida.
Na sawa sawa.
Ehe, na tunashuhudia kwamba hawa watatoka, hawa wataingia, wakiingia hawa, hawa wanakuja na watu wake.
Sawa sawa. Na sawa sawa.
Ehe, lakini sasa ilitumika kitu kama chuki. Nyumba ya Kasuku ipo bado, lakini imebakia magofu, imebakia gofu.
Mhm.
Ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwamba imefika hadi kupotea hivyo.
Sasa na hapo ndio tutakuzungumza kwa nini maanake family hii ikapoteza sehemu ile muhimu. Watu wanajua nyumba ya Kasuku.
Ilipita fitna tu za kifamilia, ni fitna za kifamilia ambazo mimi hasa zinanihusu, siwezi kuzungumzia.
Ah, okay. Ah, okay. Sasa
Fitna za kifamilia zimepita, na kwa hivyo sipendi kuzizungumzia kwa sababu ni mambo yao wenyewe kwa wenyewe ndio yaliyopelekea fitna ile kusambaratisha mtaa.
ah, no, sawa sawa. Sawa sawa. Sheikh, una swali yote? Tumefaidika na maelezo yako bana, tumefaidika na maelezo yako na ni sahihi, mengine tunayajua, mengine umetuelezea kwa fasaha zaidi, na tunashukuru sana kwa hakika.
Inshallah. Naam. Naam.
Mimi baadhi ya hayo nayajua kwa sababu nilikuwa mdogo kidogo, lakini mi na wewe sijajua nani mkubwa.
Mimi miaka 72 sasa hivi.
72 basi ni humo humo tunatembea humo pamoja.
Umri wangu. 72.
Inshallah tumefurahika na tunakushukuru sana kabisa. Ile nyumba ilikuwa na ghorofa pale ambayo
Jabu Mohamed Suleiman ilivunjwa.
ilivunjwa hapa.
Ilivunjika ile tena, wakavunja wakajenga skuli pale.
Ah, okay.
Pana skuli ya Istikama ambayo ilikuwa bado ni kumbukumbu.
Na mfalme akiwa alikuwa anafikia pale haswa
Alikuwa akifikia pako Bwana Abdallah Mbaruk hapa.
barua.
Babu yangu mimi.
Ah, okay.
Ambao sasa pamekuwa ni kiwanja tu, kipo kiwanja kitupu, baada ya hizo fitna zilizopita.
Sasa imekuja suala, nyinyi Oman sasa hivi makao yenu ni yapi, au hadhi yenu ni ipi, au mnakaribishwa vipi?
Sisi jamaa zetu walipo, baadhi ya ndugu zetu walipo na wazazi wetu walipo, mambo yalipokuwa hapa tena yamesokotana, wakaondoka wakaenda za Omani, wamepokewa kule, sijui wanafanya vipi, sijapata kuuliza.
Ondoka. Kwa sababu kuna kupokelewa Wazanzibari wote walipokelewa waliowahi siku za nyuma, lakini ile kupokelewa kihadhi vile kwamba hawa ni watu Hujui.
Ndiyo, sijui. Sijui.
Yala.
Na kwa bahati mzee wetu ami yetu wa mwisho, sio wa mwisho lakini wa mwisho yuko Dubai, Salim Habibu Mbaruk.
Salim Habibu.
Salim Habibu Mbaruk yuko Dubai.
Salim Habibu namjua sana.
Wamjua eh? Basi yule ni ami yetu ambaye amebakia katika
Aha. Salim Habibu katika jumla ya mashakili yake, mke wake alipata matatizo, alikatwa katwa mapanga.
ndio. Ndio Kule kule.
Namjua. Ah, no, huku kimapinduzi siku za mapinduzi alikuwa Unguja, sijui wapi.
Itakuwa alikuwa Unguja.
Labda wakati huo.
Alikuwa Unguja kipindi hicho.
Salim Habibu mfupi mweupe, najua
Mweupe. Basi ndo ami yetu aliobakia yule peke yake hapa kwa familia yetu sisi.
Aha.
Kama tuta trace familia ya Mbaruk Bedwi au nani Bedwi bin Salim kwa hapa, basi yeye ndo aliobakia.
Naam. Naam. Salim Habibu.
Salim Habibu, Juma Habibu kaka yake amefariki.
Salim Habibu yeye ni raia wa Imarati, si raia wa Oman.
Si raia wa Omani. Ndo nasema kifamili.
Sawa sawa.
Maana hatuwezi kusema kwamba kwa sababu ni raia wa Imarati si anakuja.
Huwa anakuja mara kwa mara? Anakuja si?
Aliwahi kuja kipindi kirefu hajaja, alipokuja kwa kifo cha nani cha mtoto wa dada yake.
Ah, okay.
Alipokufa dada yake Bi Fatma Habibu Mbaruk.
Okay.
Ambaye Bi Fatma aliolewa na Mashebani.
Ah.
Saleh Sultan Shebani alimuoa, akazaa naye, ana watoto hapa. Wengine wako Unguja, wengine wapo hapa, wengine wako Dar es Salaam. Wajua baada ya mapinduzi tena mambo yaliharibika, yalikorogeka, kwa kila mtu anatafuta pa kukimbilia.
Kila mtu anatafuta pa kuishi.
Na alafu ilikuwa mitaani hamna usalama.
Sawa sawa.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba familia hizi zilikuwa zinaangaliwa. Hii kabila ya Uarabu ilikuwa inaangaliwa kwa nini, kwa jicho la chuki. Kwa hivyo palikuwa na mambo ambayo yakifanywa ndani yake.
Sawa sawa.
Walikuwa wazee wetu wanachukuliwa wanapelekwa jeshini kule wanaadhibiwa.
Sawa sawa.
Sasa wengine wakabaki, wengine wamepoteza maisha, au wengine wamepata maradhi ambayo yamepelekea kupoteza, kupunguza umri wa uhai wao.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Haya, mimi hapo nimeridhika na tunashukuru sana kwa Mungu akupe kila la kheri inshallah.
Sana. Asante. Huyu hapa ni huyu mkwe wangu huyu bwana. Mimi nimeoa Mbuzini bwana.
Mbuzini, huyu ni mtu wa Mbuzini bwana. Sisi.